Mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Tumeweza kuona Harmonize ameweza kuingilia kati hili swala. Kiukweli kwa upande wake limeweza kumgusa na ameweza kufunguka akisema ya kwamba kiukweli sipendezwi na maswali ambayo mmekuwa mkimuuliza mke wangu kipenzi, na mara zote nimekuwa nikilizungumzia hili mara kadha wa kadha, lakini wanashindwa watu kuelewa kwa nini mnataka nitumie nguvu kubwa kuweza kusawazisha hiki ambacho mnachokifanya siku zote. Ifike kipindi heshima ndio kitu cha umuhimu, na pia mtambue kwamba hayo ni maisha ya mtu na sio kama vile ambavyo mnavyochukulia nyie. Mnatakiwa kuweza kuheshimu watu na kuwapa heshima zao, hata kama ni mbovu, hata kama ni chafu, hata kama unamdharau mtu kiasi vipi. Hivyo ni vyema kuweza kutambua heshima ya huyo mtu. Itafika kipindi mimi nitaenda hata polisi kutoa mashtaka na hicho kipindi chenu fake ambacho mmekuwa mkikiweka na kukirusha katika mitandao. Na hii sio funzo kwa jamii, bali ni fedheha kwa jamii, na mnawafunza watoto maadili mabaya, kwa sababu hizo video ambazo mnakuwa mnazirusha wanaangalia hata watoto chini ya umri wa miaka 18. Hivyo ni vyema mkatambua hili mapema kabla mambo hayajaanza kuharibika. Mmeweka reality show, lakini ifike kipindi muwe na mipaka katika hili na katika maswali ambayo mmekuwa mkiuliza kiholela holela. Bwana Harmonize ameonekana kuchukizwa na hiki ambacho kilichoweza kutokea, na kwa upande wake akasema ya kwamba ikiendelea hivi hivi basi atatoa mashtaka haya kwa upande wa BASATA mpaka polisi kiujumla, kwa sababu anaona kabisa bibie Kajala Masanja anazalilika. Bwana, mambo ndo kama hivyo ambavyo unavyozidi kuona, mambo yanazidi kuwa mengi juu ya hiki ambacho kinachoendelea. Mimi naomba nikusihi, kama ndo mara yako kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.